Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Mjadala mkuu wa UNGA 78 waanza hii leo hapa makao makuu. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki yazikaribisha nchi nyingi zaidi kujiunga nayo, wakitumia msemo wa umoja ni nguvu.
Kwa hivyo hizo nchi zote ukiziangalia zile Sudan, Ethiopia, Djibouti, zote zikijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutakuwa na uwezekano kuwa tuko na jumuiya iko na nguvu, na ikiwa tutapata changamoto yoyote, kwa pamoja tutaweza kuzitatua zile changamoto.
Na leo mashinani tunasalia hapa hapa New York kumsikiliza kijana kiongozi wa SDG. Basi nami na kusihi tuwe sote mpaka mwisho wa habari za UN. Ni Jumanne ya tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka 2023, siku ya kwanza kabisa ya mjadala mkuu wa mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa au UNGA 78. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda.
Asante sana Lea Mushi. Leo kama ilivyotarajiwa ni siku ambayo pilika zimeanza tangu asubuhi, barabara zikifungwa na viongozi wakiingia kutoka mataifa mbalimbali. Huko nje bendera za mataifa yote zikipepea na juu kabisa ikipepea bendera ya Umoja wa Mataifa, na baadaye viongozi wakaingia katika ukumbi wa kihistoria wa Baraza Kuu hapa katika Umoja wa Mataifa, na rais wa UNGA 78 Balozi Francis akahutubia na kuwataka sasa wamsikilize katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambaye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amezungumza mengi, lakini zaidi akizungumzia madhila yanayokumba ulimwengu kwa sasa, na kwa upande wa Afrika akizungumzia kwamba Afrika inatumia fedha nyingi zaidi kulipia madeni ya nje kuliko huduma za kiafya inazozitoa, na kwa hivyo akatoa wito kwa ulimwengu mzima kuliangalia hilo na vile vile kutumia moyo wa Umoja wa Mataifa ama katiba ya Umoja wa Mataifa ambayo dhamira yake ni kuhakikisha inaondoa madhila kwa ulimwengu.
Compromise. Effective leadership is compromise. Exhibit A, Russia's invasion of Ukraine. The war, in violation of United Nations Charter and international law, has unleashed an axis of horror. Lives destroyed, human rights abused, families torn apart, children traumatized, hopes and dreams sheltered. Shattered.
Na baada ya hapo viongozi wakaanza kuhutubia, ambapo kama kawaida siku ya kwanza anayehutubia wa kwanza ni rais wa Brazil ambaye amezungumza mengi, lakini akieleza kwamba sasa Brazil inarejea katika kutoa ufadhili wa kutosha kwa ajili ya kupambana na changamoto za ulimwengu.
But beyond Ukraine, the war has serious implications.
Na ratiba inavyoonyesha ni kwamba leo viongozi baadhi wa Afrika watazungumza, akiwemo rais wa Senegal atazungumza leo na rais wa Afrika Kusini. Kutoka Afrika Mashariki, ratiba inaonyesha kwamba viongozi wa Afrika Mashariki wataanza kuzungumza kesho, ambapo inategemewa kwamba rais wa Rwanda atazungumza kesho na vile vile rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi tuko hapa na tutaendelea kukufahamisha kila kinachoendelea. Asante.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tunasalia hapa hapa kumsikiliza kijana ambaye anasongesha malengo ya maendeleo endelevu. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Leo ni siku ya pili na ya mwisho ya mkutano kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Lakini leo pia pazia la mjadala mkuu wa 78 UNGA 78 linafunguliwa. Pamoja na hotuba za viongozi, pia kutakuwa na mikutano itakayojadili hali za ulinzi na usalama katika mataifa mbalimbali, na hapo kesho kutakuwa na mkutano wa ngazi ya juu kuhusu Sudan. Nimeketi chini na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki kuzungumza naye. Karibu ufuatilie mahojiano yetu. Karibu sana katika mahojiano yetu na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Tunafahamu kwamba umekuja kwenye Baraza Kuu, lakini pia miongoni mwa vitu mbalimbali vitakavyojadiliwa kwenye Baraza Kuu kutakuwa na Sehemu maalum kwa ajili ya majadiliano kuhusiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hali ilivyo ya usalama huko. Wakati mnaunganisha nguvu kwa ajili ya kuisaidia DRC, Sudani nayo mwaka jana kwenye mahojiano ulituambia iliomba kuingia. Miezi 5 sasa ipo kwenye mzozo. Nayo ikoje?
Kweli waliomba kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mimi naona hiyo shida za hiyo kanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki zitaondoka wakati sisi tutaendelea kuwa na jumuiya kubwa, tuipanue ile jumuiya. Hizi nchi zote zijiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutakuwa na jumuiya nzito, iko na nguvu na sauti kubwa. Na kwa mfano sasa Sudan ingekuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ingekuwa ni rahisi sana kuwasaidia. Lakini sasa hivi wako nje ya jumuiya, hatuna uwezo. Kwa mfano DRC ilipata changamoto na sasa tuko DRC. Sababu gani tuko DRC? Sababu DRC ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hizo nchi zote ukiziangalia zile Sudan, Ethiopia, Djibouti, zote zikijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutakuwa na uwezekano kuwa tuko na jumuiya iko na nguvu, na ikiwa tunapata changamoto yoyote, kwa pamoja tutaweza kuzitatua zile changamoto. Na hiyo ndio naona kama ndio maono yetu na maono ya viongozi wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba kuona tumekuwa na jumuiya kubwa na nzito kabisa.
Tukitoka kwenye masuala ya ulinzi na usalama, twende kwenye utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, pamoja na kupigia chepuo kuendeleza haya malengo, lakini pia anasema hizi kanda zitasaidia sana kwenye utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Uzuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia iko barani Afrika, kwa hiyo mna malengo pia ya kufikia 2030 na 2063. Mnafanya nini? Kwa sababu bado tukiangalia malengo mengi yapo nyuma.
Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ukiangalia mikakati yetu ya maendeleo endelevu iko mstari wa mbele, na ukiangalia vikao vyote vya baraza la mawaziri lakini wakuu wa nchi, tumeiweka mbele zaidi. Na ukiangalia haswa mambo ya unaita tabia ya nchi ama ile climate change, mabadiliko ya tabia nchi, ukiangalia hiyo ni namba 13 katika SDG naona.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Hiyo tumeweka kipaumbele. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na kikao katika Nairobi kule Kenya, na pia tukawa na mambo ya kikao kingine kule Dar es Salaam. Na wakuu wa nchi wakasema hili ni jambo la muhimu sana, sababu inahusu mambo ya vyakula vya wananchi, hali ya hewa iko namna gani. Lakini sasa tukisema mambo ya SDG na ulimwengu mzima, hawezi ukaangalia kwa mfano nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki ama nchi za bara la Afrika na nchi za kwingine kama ziko sawa. Kuna utofauti kubwa sana. Hawa wameendelea sana, sisi bado tuko na zile shida za kimsingi. Kwa hivyo naona wakiangalia SDG haswa zile nchi zimeendelea, wachangie kusaidia nchi za bara la Afrika, wachangie na kusaidia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio tuwe sawa at least
Kama wasipochangia ina maana nyinyi wenyewe hamtaweza kuzitimiza, kwa sababu bado kuna mambo mengi, kuna mabadiliko ya tabia nchi, lazima na wao wachangie, na wanasema kwamba wao ndio ambao dunia inasema wao ndio wanasababisha.
kuchangia lakini wanasababisha, hao ndio wanasababisha, na ndio tunasema ikiwa mnasababisha
Sawa, lakini masuala kama elimu ni masuala yenu nyinyi wenyewe kama Afrika Mashariki na wananchi wenu.
lakini ukiangalia mambo ya elimu, mambo ya chakula, yote inakuwa affected na mambo ya tabia nchi. Na hiyo na kina nani wanachangia sana? Ni hizi nchi zimeendelea. Kwa hivyo vizuri pia wachangie kwa hela, ndio sababu sasa nchi zetu bado zisipate nguvu. Kwa hivyo mimi naona kwamba kuna kazi nyingi itakenda kufanywa na zile nchi zimeendelea sana kusaidiana na nchi zetu. Upande wetu tunajitahidi, lakini sasa kujitahidi namna gani ikiwa watu wanaenda bila chakula, watu wako na njaa, mambo mengi tu. Na ni sababu gani? Ni haswa ni sababu watu hawapati mvua ya kutosha, sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Watu hawapati chakula sababu ya hayo hayo. Kwa hivyo mimi naona nchi zimeendelea ziweke wazi kabisa mipangilio ya kusaidia nchi zetu haswa katika bara la Afrika.
Nakushukuru sana, asante.
Asante sana. Asante sana.
Na sasa ni mashinani na fursa ni yake Gibson Kawago, mmoja wa vijana ambao wanahudhuria jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs, na hapa anatuma ujumbe.
Vijana tofauti, viongozi wa serikali, Mashirika binafsi tumekutana kwa pamoja hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York kwa ajili ya kuzungumza ni nini kimefanyika na nini kinatakiwa kifanyike ili kuhakikisha tunaweza kufikia malengo. Kwa sasa kila mmoja wetu ana jukumu la kuweza kufanyia kazi haya malengo na kuhakikisha katika levo ya familia, katika ngazi ya nchi na katika ngazi ya dunia tunaweza kupambana katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumeona kuna matumizi ya mafuta ambayo yanachafua hali ya hewa. Sasa hivi katika mkutano huu tunazungumza ni jinsi gani tutaenda kwenye nishati safi ambayo itasaidia kuanzia kwenye kupika, kwenye kuendesha vyombo vya usafiri, lakini kwenye kuweza kuhakikisha nyumba zetu zinapata nishati. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kuweza kuungana na kufanya mabadiliko. Gibson Kawago nafanya mabadiliko hapa kupitia Waga. Na wewe je, unafanya mabadiliko wapi? Anza sasa.
Shukran sana Gibson Kawago kwa ujumbe wako. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa kwa mada nyingine kwa kina, lakini tafadhali kumbuka kwamba hotuba hizi za marais tunazirusha mubashara kupitia wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Ukienda huko utapata taarifa zote zinazoendelea na hotuba zote. Pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter ama X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.